Nisema hapa. Kwa hiyo basi Wanakizito hamjambo, na wote kutoka taifa la Tanzania hamjambo wote, na wote mliokuja hapa kuhudhuria tamasha hizi hamjambo. Hamjambo tena. Hamjambo kwa vigelegele. Kiwa naona pia kuna wengi ambao tunafahamu wamekuja kuhudhuria tamasha hizi, basi habari hii njema itawafikia wanasiasa pia, habari ya amani. Asante sana kwa kuletea amani na kuja kuombea amani katika nchi yetu Kenya, ambayo ni nchi jirani na kaka yenu huko Tanzania. Nasema karibuni kuja hapa, karibuni muwe hapa, na karibuni muendelee na hizi tamasha ambazo zinatujulisha wema wa Mungu anayetujalia amani. Tuweze kukumbuka amani haipo bila Mungu kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo basi hii timu yenu imekuja kama timu pia ya uinjilishaji. Asante. Nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo mdogo sana, nilikuwa nasikia Mbaraka Mwishehe. Mnamjua wa Tanzania? Mnamfahamu? Mlimfahamu? Alikuwa anaitwa Mbaraka Mwishehe. Alikuwa anaimba nyimbo za kufurahisha sana hapa Kenya. Na wimbo mmoja alioimba, aliimba Tina Tina njoo turudiane. Mimi naukumbuka wimbo sana. Mnaukumbuka hawa? Mnaukumbuka? Uliimbwaje? Tena Tina njoo turudiane matatizo. So alikuwa akiimba, nafikiri hata alikaa huko Mombasa, tukamtamani kabisa tulivyokuwa tukimwona akitembea humu nchini Kenya kwa gari lake Peugeot 504. Kwa hivyo basi tulimfurahishwa sana na akili yake na mambo yote, vipaji vyake alivyokuwa akivitumia kuimba. Na wimbo huu Tina Njoo ulinifanya nikatae kuimba nyimbo za Tanzania tena. Mama yangu anaitwa Tina. Kwa hivyo basi niliimba Tina Njoo turudiane, nilipigwa vibaya sana. Ananiambia turudiane, mimi ni chumba wako. Mimi ni mama yako. So nikaachia hapo, lakini niendelea kumtamani Mbaraka Mwishehe. Alafu akaniambia, nikaanza kuimba wimbo mwingine tena huko nini, wimbo wa kidini. Wimbo wa kidini. Kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu niko wake mwenyewe. Alafu tena nilivyokuwa nikiimba hivyo tena mama akaniingilia akaniambia, unaimba huyo ni uinjilishaji gani hapa? Hiyo sio dini ya Kikatoliki. Acha, acha hiyo, nikaacha. Alafu sasa juzi nilikuwa nasikia wakiimba Mimina. Sasa Mimina wanaimbaje? Asante sana. Nikasikia kweli hata nyinyi wote mnamiminisha furaha zenu na kila kitu mlicho nacho katika roho zenu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufungua roho zetu tuweze kumimina upendo wake, hata wakati huu unaokuja, wakati wa uchaguzi katika nchi Kenya. Wanakwaya wa kutoka huko Tanzania, Dar es Salaam, asante sana kwa kuletea baraka nyingi. Sasa nilikuwa nikidhani pengine mimi ndio top. Sasa inaitwa nini? Hit, sivyo? Hit yenyewe ndio inasema hiyo ndio inaimbwa kabisa kila mahali. Nikasikia kuna wimbo mwingine tena ambao umeimbwa hapa unaita Twende Nairobi.
Tumiimbie Baba Moi. Unasema nini? Kulikuwa na mwingine alikuwa anasema twende Nairobi. Twende Nairobi. Twende Nairobi. Lakini leo nimesikia wimbo mwingine, sijui nimesahau, lakini mnaujua sivyo? Unaimbaje? Najua mnaujua. Mnaujua. Kama hamjajua, hiyo ni sababu kubwa kuwa hapa saa hizi kujua na kufahamu na kueneza. Kwa hivyo huo wimbo mimi najua mnapoimba hakuna yeyote, hata mimi nikiimba sipati vita kwa mama ama kwa mtu mwingine, ataniambia imba, endelea kuimba vizuri. Ile ni jambo zuri unaloleta katika nchi yetu na katika familia zetu. Kwa basi muendelee kuimba. Mimi najua hawa wote ambao wamekuja hapa kama ni wa Kenya, kila mmoja anachukua filamu yake, anachukua filamu yake, anasema unaona hawa walioimba, hata mimi nilikuwa huko. Hata mimi nilisamia huyo kijana mwenye alikuwa anarukaruka kwa akipiga ngoma, mzee nani, mzee Morisi na ngoma zake ngapi? 10. Kwa hiyo wazee watawatangaza. Na hizi nyimbo mnazoimba zitakuwa ni nzuri sana. Wanasema kizuri cha kibaya cha. Kwa hiyo basi nyimbo zenu zitauzwa kwa sababu zinaguza roho za watu, na nyimbo zenu ni za muhimu sana kwa wakati kama huu. Tutaziimba katika manyumba zetu, tutaziimba makanisani, tutaziimba kila tulipo, kwa sababu ni zawadi, ni tunu kubwa ambayo mmetuletea wakati huu tunapongojea uchaguzi. Najua hiyo ni sala. Hiyo ni sala, na Mungu hawezi kusikiza sala ya wanaomuomba. Asante sana kwa kutuombea. Na sisi, hata sisi wenyewe basi tujiombee zaidi, hata kupitia kwa maneno yale yale ambayo tumejifunza kutoka kwa ndugu zetu wa huko Tanzania. Kwa hiyo mkirudi huko, salimieni wote wa ndugu zetu wa Tanzania. Asanteni.
Makofi mazuri.
Na hapa pia mkiwa hapa, watumieni ujumbe ya kwamba we are together, tuko pamoja na ndugu zetu wa huko Kenya, tuko pamoja. We are brothers and sisters. Asante. Na nyinyi basi wa Kenya, karibuni tukae na ndugu zetu kutoka Tanzania ambao pia wanalo la kutufunza, wanalo la kutusaidia kuigiza, wanalo la kutusaidia tuweze kumuomba Mungu zaidi, pia tujifunze kwao. Na wao pia wakiwa hapa pia wanajifunza kutoka kwetu. Pia basi asanteni na karibuni wote pamoja, mjiburudishe wote mkiwa pamoja kwa hii siku ya leo, kwa hili kanisa ambalo matarajio ni kwamba litabarikiwa hivi karibuni. Pia Father, asante sana. Father Jude, asante sana. The miracle of Jude happened here and you cannot forget. So these songs are also the miracles of Jude. Hatuwezi kusahau. Asante sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Kumbe tutakapokuwa tukianza kufanya hivyo, kufungua hata hizo nyimbo zitaimbwa tena kwa CD zenu. Kwa hivyo tunashukuru, nasema asante. Na Father pia ambaye ni mwanaliturujia, nashukuru kwa mipango hii ambayo ulikuwa nayo. Na Father wa nyimbo, Father nani? Asante sana Father Michael Karanja. Asanteni wote. Asante. Na wewe pia. Yeah, huyu Father pia amevaa nguo vazi nyekundu kwa sababu ya Roho Mtakatifu, sio kwa sababu ya Makadara. Sio sababu ya Makadara. Makadara pia asanteni. Makadara, thank you. You sang very well and you are second to none. Mnaelewa? We don't, these are the ones. We don't compare with anybody. Just sing as you are doing. Asanteni sana. Na ndugu zetu pia sasa basi kutoka huko Tanzania, Wale Mtakatifu Kizito na wengine wote wote wote, thank you Yesu. You are singing very well. Na mliosema kwamba hizi ni nyimbo za kutukuza na kueneza Injili, you are doing very well and you are second to none. You are praising the Lord. Tuwapigie makofi. Tusali. Asante. Kwa hivyo pia wageni wetu mashuhuri waliokuja, mapadri wote tuwapigie makofi. You are second to none. Ninaona pia kuna masista, you are second to none. Tuwapigie makofi. Na wageni wetu hapa, ndugu yetu Mkristo asili, alafu yeah, Mwandegu ya Mwandegu na je Mwandegu, alafu na familia, sivyo? Asante sana. Alafu nani amerudi? Alice, karibu. Alice alikuwa ameenda juzi kutuwakilisha mambo ya familia huko Hungary, amerudi. Karibu pia. Asante. Tuwapigie makofi. Asante. Naona ndugu zetu kutoka Eldoret, karibuni. Asante. Na wengine pia kutoka Dar es Salaam, karibu. Asante. Kwa yote basi tuseme Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awajalie afya nzuri ya miili yenu, Mungu awajalie afya nzuri ya roho zenu. Mungu awape upendo wa kumhudumia, hasa wakati huu tunapongojea ama tunatarajia uchaguzi hapa Kenya, na hivyo hivyo tunapotarajia kwamba hata viongozi wote mbalimbali wa nchi mbalimbali, tabaka mbalimbali waliochaguliwa waweze kuendeleza wema wa wanadamu, sio wao wenyewe. Pia basi tunasema asante, Mungu awabariki, na tuimbe tena huu wimbo wote pamoja ndio tuweze kuweka katika roho zetu. Wimbo Nairobi, twende Nairobi. Mliimbaje? Wewe kuja tusaidie basi. Kuja. Ya, kuja. Oh. Anasema hii si peke yake, kama mapadri wote waje. Anasema kujeni mapadri wote, hawezi peke yake. Please come.
Tuwapigie mapadre makofi wakifika hapa, tuwashangilie. Naona mpaka Father Kamwaro ambaye ni mwelekezi wa nyimbo za uimbaji kule jimbo kuu la Nyeri. Karibuni sana. Mwelekezi wa vijana jimbo letu kuu Father Victor Maina. Karibuni sana. Tuona sasa, tunataka kuona dance ya mapadri. Mapadri kama wanajua kudensi.